Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Utakuwa nami Omar Katanga, lakini nitakuwa na wachambuzi hapa studioni. Ninaye Tobias Sebastian pamoja na Charles Abel. Hamjambo jamani?
Hatujambo.
Salama kabisa.
Mko vizuri?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda? Na mnafuatilia mechi ya vijana wetu wa Ngorongoro eh?
Salama kabisa.
Ya, tumefuatilia.
Inaendeleaje ile?
Imetoka kumalizika muda sio mfupi, ni sare ya 1-1.
Matokeo yakoje? 1-1.
Na sisi ndio tumesawazisha bao nzuri ambao umepiga Novatus Dismas, tumesawazisha bao kwa dakika za jioni kabisa, lakini pia kuna nafasi ambayo tulizikosa, miongoni mwa nafasi ambayo tulikosa dakika za mwisho kabisa ambazo kama tungeweza makini pengine tungeweza kupata bao ambalo lingekuwa la pili, ningetupa point 3 za kwanza katika kundi.
Si haba lakini angalau kutoka mechi ya kufungwa goli 4 na kusawazisha 1-1 angalau tunasogea kidogo eh.
Ya, si haba.
Kwa hiyo tunasubiri kumaliza mechi ya mwisho
Mechi ya mwisho
Ya, tunamaliza na
na Morocco.
na Morocco.
Hatari. Haya, tuanze na taarifa kuhusiana na kikosi cha wawakilishi wa Tanzania kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wamesema wako tayari kabisa kuwakabili Al Ahly katika mechi inayofuata itakayochezwa Februari 23 mwaka huu. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amesema wako tayari kabisa kwa mchezo.
Tulianza na Mehala Al-Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi-final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ali kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba, tukawafunga Heras Al-Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahli na tunarudiana na Ahli na tutakwenda kuwafunga Ahli tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi unapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi-finals za Champions League.
Hata hivyo, Manara ametangaza vita kuelekea katika mchezo huo, na utakumbuka kauli mbiu katika mchezo uliopita ule, na sasa hivi ameingia na kauli mbiu nyingine ambayo anahitaji hapa.
Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma, tushakutana naye, hakuna kugeuka. Ahli kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war isiyokuwa na risasi wala mabomu.
Hata hivyo, Manara amewasisitiza mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi kununua tiketi mapema ili wasipate usumbufu siku ya mchezo.
Tumeweka 3,000 mzunguko, 15,000 VIP B, 30,000 VIP A. Kwa masharti viingilio hivi vinavyoanza kuuzwa leo kwenye vituo tofauti, mwisho wake ni siku ya Jumatatu saa 6 usiku. Unaweza kununua kwenye simu au kwenye vituo, lakini mwisho Jumatatu saa 6 usiku. Ikiingia Jumanne tu kiingilio ni shilingi 5,000 mzunguko, 20,000 VIP B, 40,000 VIP A. Na hatubadili. Ile mara ya kwanza nakumbuka niliwahi kuambia hapa mechi sisi tulikuwa tunacheza na Platinum. Nikamwambia sio, naomba bana vibaki vile vile, punguzo ile discount.
Tukaridhia, tukabaki vile vile. Lakini safari hii ikifika Jumanne viingilio ni 5,000, 20,000 na 40,000.
Na msaidizi wa Haji Manara ndani ya klabu ya Simba Bwana Chiko anaeleza jinsi ambavyo utaratibu utakaotumika wa kushangilia.
Kuelekea mchezo wetu na Al Ahly, tumepanga kukutana na mashabiki wale wa Simba ambao wanasherehesha uwanjani, tukimaanisha vikundi ambavyo vinashangilia. Kwa hiyo tunaviomba vikundi vyote ambavyo vina shughuli maalum zinapokuwa hapa katika mechi za ligi, mechi za kimataifa, siku ya Jumapili saa 4:30 tukutane uwanja wa Mkapa pale kuelekea katika Total War Point of No Return.
Naam, ndivyo mambo yalivyo namna hiyo, na bila shaka yoyote Simba wanasema wao wako tayari na kauli mbiu hii ambayo wameitoa ya sasa hivi imekuwa ni kauli mbiu ambayo inaonekana wazi kabisa kwamba mambo yamekuwa ni bam bam. Tobias, Simba wanaingia na kauli mbiu ukihitaji inaonekana ni ndefu kidogo, lakini ina maana kubwa sana. Point of no return. Maana yake ni kwamba ni mwendo wa kwenda mbele tu, hakuna kurudi nyuma. Wanahakikisha kwamba wanapata pointi tatu katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa.
Ndio. Kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho nakiona ni spirit ambayo amekuwa akijijengea katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza eneo la kwanza kabisa ni eneo la wachezaji, kwamba wachezaji wakishakuwa na morali au motisha ambayo inatoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana kwamba hizi kauli mbiu au slogan ambazo zinakuwepo ni kuhamasisha sehemu fulani au kitu fulani. Na mfano tumekuwa tukiona hizi tangu tukiwa tunasoma huku, kuna baadhi ya vikundi labda scout na vikundi tofauti tofauti, kuna vitu ambavyo tukiwa tunahitaji kwa maana ya msukumo huo, tuna kauli mbiu zetu ambazo tunaziweka, na kwa zile kauli mbiu huwa zina kutupa motivation tunaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji hizi kauli mbiu huwa zinawasaidia kwenda kufanya vizuri, hata kama unakutana na timu kubwa namna gani, inaweza kukupa motisha kwenda kujitahidi kuweza kupambana na huenda mkafanikiwa mkapata matokeo mazuri. Na hilo kwa Simba limeonekana kulipa, limelipa dhidi ya Nkana, limelipa dhidi ya AS Vita, limekuja kulipa dhidi ya Platinum hapa mechi ambazo zimetoka kupita siku chache zilizopita. Lakini pia wameleta kauli mbiu nyingine kwa mara nyingine pia. Kwa kwangu nafikiri katika eneo hilo lina faida. Lakini kwa eneo lingine pia ni katika eneo la mashabiki. Kuna kuwepo na kauli mbiu kama hivi, kwanza mashabiki nao wanakuwa na morali kwamba tunaenda tunacheza kweli na wakubwa majanti, timu ya tatu kwa ukubwa duniani, sio Afrika, yani timu ambayo imetoka kupigana au kupambana na wakubwa, timu tofauti tofauti, imetoka kupambana na Bayern Munich. Bayern Munich kuifunga timu kama Al Ahly goli 2 si kitu kidogo kwa level wachezaji wa Bayern na kwa level wachezaji wa Al Ahly. Al Ahly kupoteza kwa goli 2 si unaweza kusema kama ni hatua fulani ambayo wamepiga, lakini kwenda kuchukua taji la mshindi wa tatu sio kitu kibaya. Unakuja kukutana na Simba ambao ukija kupimisha Simba na Al Ahly ni mbali kweli. Yani Al Ahly wako mbali, Simba wako chini. Kwa hiyo inapokuwepo kauli mbiu kama ile, mashabiki wanapoivaa, wanapoenda kwa wingi uwanjani na kauli mbiu kama ile, wanashangilia muda wote, inaweza kavaa pia wachezaji ikasaidia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu nimeona katika maeneo mawili wachezaji, mashabiki kuingia, lakini pia kuweza kujitokeza kwa idadi hiyo ambayo inapendekezwa na itasaidia, na tumeweza kuona katika mechi mbalimbali imegusa maeneo yote hayo mawili.
Charles, wenyewe wa Misri kwa maana Al Ahly wanasema kwamba katika ile grupu lao A ambalo wamepangwa pale Simba wameiweka kwamba ndio grupu la chini kabisa, yani inashika nafasi ya mwisho kwa maana ya kwamba ubora wa kikosi chao.
ya nne,
Sasa baada ya kusikia wamewafunga Vita nyumbani kwao, wameshaanza kuingia hofu. Hii inaweza ikawa ni nafasi nzuri ya Simba kujirekebisha makosa madogo madogo ambao walikuwa nayo, na sasa wataingia kwenye huu mchezo katika vita kwelikweli.
Kwanza kitendo cha Al Ahly kuingia hofu dhidi ya Simba ni kitu ambacho kinatakiwa kiwa alert Simba, kwa sababu timu kubwa kama ile mara nyingi inapokuja kucheza na timu ambazo inaona sio la daraja lake, yani imeiacha juu, mara nyingi inakuja kwa target moja kwamba tunakwenda kupata matokeo. Yenyewe inakuwa inajipa kwamba inajiweka katika nafasi kubwa ya kupata ushindi, lakini kama imeingia tayari inaihofia Simba, maana yake maandalizi watakayoyafanya ni makubwa zaidi ya yale ambayo walikuwa wanajiandaa nayo mwanzoni. Na bahati nzuri Simba ameanza kupata point 3 Kongo pale Kinshasa, sehemu ambako ni ngumu sana kwa timu nyingi kupata matokeo Na kwa hiyo bila shaka Al Ahly wanakuja na picha kwamba yule ambaye tulikuwa tunamtazama kama underdog kwenye kundi letu sio mwepesi tena, na kulingana na matokeo ambayo ameyapata, lakini pia na rekodi ambayo amekuwa nazo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
ugenini tena.
Kwa hiyo Ni kitu ambacho kinatakiwa kishtue Simba, wasitazame hii mechi tena kama mechi ambayo ni ya kawaida kwao. Historia ambayo imetokea nyuma, Simba anatamba katika uwanja wa Taifa, hatakiwi waitangulize mbele wakati wanapokwenda kucheza na Al Ahly. Wanatakiwa watangulize maandalizi ya kiwango cha juu, ya daraja la juu. Yaani kama Simba walikuwa wanafanya maandalizi ya 5%, basi wanatakiwa wafanye 15%. Yaani wazidishe mara tatu, kwa sababu timu wanakwenda kukutana nayo sio ndogo, na ni timu ambayo inakuja ikiwa ni kubwa, lakini tayari imeshawaheshimu Simba. Kwa hiyo sio mechi rahisi kwa upande wa Simba, na anatakiwa wajiandae vizuri sana.
Lakini Katanga, mimi kwa katika swali hilo kuna vitu viwili ambavyo naona vitaongeza ugumu wa mchezo huu.
Ndio.
Kwanza, mara ya mwisho Al Ahly wanakuja hapa Tanzania, ilikuwa mwaka 2019 wanacheza na Simba katika uwanja wa Taifa. Al Ahly wakafungwa bao 1-0. Na ukiweza kuangalia aina ya mechi jinsi ilivyokuwa, Al Ahly kwa mafanikio yao jinsi walivyokuwa, maandalizi yao tofauti, maeneo tofauti tofauti ambayo wameyafanya, wanakuja kupoteza dhidi ya Simba, unaona si kitu kidogo. Kwa hiyo akaondoka Al Ahly. Wakati wanaondoka wanajiuliza kwamba tunaondoka, tumefungwa kwa goli 1-0, tunarudi katika uwanja ule ule kucheza against timu ile ile. Yale makosa ambayo walionyesha mara ya mwisho au zile shida ambazo walikuwa nazo mara ya mwisho wakashindwa kupata point 3 dhidi ya Simba, safari hii wanakuja wanazirekebisha ili waweze kufanya vizuri. Hilo eneo la kwanza ambalo litatia ugumu. Eneo la pili, Simba kupata point 3 ugenini si kitu kidogo. Tunafahamu michuano hii ya kimataifa haswa upande huu wetu wa Afrika, unapoenda kucheza away, akili yako kubwa ni walau kupata pointi 1, na unafanikiwa kuweza kupata point 3, basi unaonekana kuna maeneo ambayo umejiandaa, iwe kwa kubahatisha, iwe kwa namna yoyote ile, basi kuna maeneo ambayo umejiandaa. Kwa Al Ahly watakuja hapa serious na watakuja hapa kweli kuja kutafuta point.
Sawa. Wakati ligi kuu soka Tanzania bara ikiendelea kushika kasi, uongozi wa klabu Young Africans umeweka wazi kwamba haujaridhishwa na baadhi ya kamati za TFF ikiwemo kamati ya saa 72 pamoja na kamati ya waamuzi. Hayo yamesemwa na makamu mwenyekiti wa klabu hiyo Young Africans Frederick Mwakalebela.
Young Africans Sports Club tumeona kwamba hatutendewi haki na vyombo vinavyosimamia mpira, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika bodi ya ligi pamoja na kamati ya masaa 74, 72, hali kadhalika pamoja na kamati ya waamuzi. Tunazungumzia hilo kwa maana kubwa mbili. Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao watakwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika.
Naam, Mwakalebela amelalamikia pia maamuzi ya waamuzi wanaoyatoa kwenye mechi zao kuwa si ya kuridhisha, yenye lengo la kuikandamiza timu hiyo isifikie malengo yake ya kuwa mabingwa wa msimu huu wa VPL.
Wote Watanzania ni mashahidi kwa jinsi ambavyo kwa mechi yetu sisi na Mbeya City, jambo ambalo lilitokea ambapo mwamuzi na lines wale, kwa maana line namba 1, line namba 2, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa maamuzi ya kukinzana. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa kama ni mwamuzi wa kati, wale watu wako wa pembeni ndio waamuzi ambao watakwenda kusaidia kufanya maamuzi ya sehemu ambayo wewe hauwezi kufika. Lakini unapoona waamuzi wanakuwa wanabishana katika kuweka maamuzi, lazima unakuwa unajifikiria kwamba kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo utaona kabisa, kwa mfano dakika 76 tukiwa na Mbeya City, penalty dhahiri kabisa, lakini mwamuzi aliikataa. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye ameiangalia ile faulo, ameangalia ile penalty na akabisha kwamba isiyo penalty. Yanga tukapoteza pointi 2 katika hali ya kuonewa. Lakini sambamba na hilo, mechi ya juzi hapo watu mmejionea wenyewe tukicheza na Kagera Sugar. Penalty ya dhahiri imepatikana baada ya mchezaji wetu kuangushwa ndani ya box. Lakini sambamba na hilo, penalty ya dhahiri mchezaji anaokoa kwa kutumia mkono. Tunasema kwamba sisi kama klabu ya Young Africans tumewakosea nini hao viongozi au watu wanaosimamia mpira? Je, hatustahili kuwepo katika mashindano haya ya kutafuta ubingwa wa Tanzania bara? Je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa? Kwa sababu kwa nini matatizo kama haya yajitokeze kwenye mechi za Yanga tu na kwingine kunakuwa kuna fair game?
Hata hivyo, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amewajibu Yanga kwa kuwaomba waache kulalamika, kwani walipokuwa wakiongoza ligi kwa alama nyingi hakukuwa na malalamiko kama haya.
Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja kudadadeki. Chini bwana.
Na katika hatua hiyo hiyo sasa, katibu mkuu wa klabu ya Young Africans Haji Mfikiro amesema maandalizi yao yanaendelea vizuri kuelekea mchezo wao wa kesho ambao watakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar.
Sisi kama klabu ya Yanga tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kwa ajili ya mechi zote ligi nzima, na mchezo wa kesho ni moja katika michezo ya ligi hii. Tumejiandaa kwa maana ya vijana wote wako sawa, wamefanya mazoezi vizuri. Wao mechi iliyopita wameshaweka nyuma, wana focus kwa mechi inayokuja. Focus yote ya wachezaji na benchi la ufundi kwa ajili ya mechi ambayo inakuja. Tumejiandaa kama tunavyojiandaa katika mechi nyingine zote kuhakikisha kwamba tunapata ushindi uwanjani. Tunakiamini kikosi chetu, tumesajili vizuri na hata position tuliyokuwa nayo inaakisi yale ambayo maandalizi yetu. Lakini matokeo kama mnavyofahamu yana mambo mengi sana. Yanajengwa na vitu vingi. Mojawapo ni hapo kwa tunazungumza hapa kwamba we only need fairness. Unaweza ukajiandaa sana na ukafanya kila kitu, lakini kama kuna mtu atakuja purposely ile akuonee, unaweza usipate kile ambacho umekipata. Kwa hiyo ni kuambia tu washabiki waje kwa wingi, waje kuwapa support wachezaji wao. Sisi tumezungumza na wachezaji wetu, tumezungumza na benchi la ufundi, wako calm kabisa. Fikra zao, miili yao iko timamu kwa ajili ya mchezo wa kesho. Na pia nichukue tena fursa hii tena kwa mara nyingine kwa yeyote ambaye atapewa dhamana ya kuofficiate mechi ya kesho, hatumpangia tufanyaje, lakini we only pray and ask for fairness.
Naam, ni kivumbi cha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kesho kinaendelea tena kutimka kwa mechi tatu. Na tumesikia malalamiko ya upande wa Young Africans.
Ndio.
Makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela analalamika kwamba kamati za TFF haziwatendei haki.
Ndio. Ndio.
Na wanasema kwamba wakati wao wanacheza wanaingia mchezoni, hasa mchezo wa Mbeya City, wanaona kabisa kuna penalty ya wazi wamekosa, maamuzi yamekuwa sio mazuri na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kauli yake anasema ama kuna bingwa ambaye ameandaliwa, waseme basi.
Kwa upande wa kwanza Mwakalebela ana logic kwa hicho ambacho amekizungumza, kwa sababu ukiweza kufuatilia michezo hiyo miwili ambayo analalamikia ni kweli, kwa macho au kwa picha za mrejeo ambayo tulipata nafasi za kuona ni kweli, Yanga kuna penalti ambayo alistahili kupata ambayo faul ilichezwa Deus David Kaseke. Kwangu nafikiri mwamuzi hakupata nafasi au waamuzi hakupata nafasi kama sisi tulivyoona kwa mara mbili au matatu na zaidi, kwa sababu wanapata kuangalia for once, yani kama ni sekunde au kama ni dakika, ikimalizika hapo imepita. Lakini pia malalamiko yake ya pili ilikuwa kuna mechi dhidi ya Kagera Sugar. Yes, penalti Faridi Musa kwangu ilistahili kwa penalti, Faridi alichezewa rafu, lakini baadaye tukio dakika za mwisho mpira ambao alipiga Haruna Niyonzima kwenda kumgonga Abdalla Mfuko kwenye mkono, binafsi pia ilistahili kwa penalti. Sasa hicho sisi tumepata nafasi ya kuona mara mbili au matatu, mara nyingi ndio maana tuliona, lakini mwamuzi anaona mara moja tu kwa pressure ya mechi jinsi ilivyo, vitu kama hivyo. Lakini hiyo kwa logic ambayo amezungumza. Lakini kwa upande mwingine, kwa level ya Yanga na kwa level ya Mwakalebela wamekuwa na press nyingi za malalamiko. Leo wametoka kumlalamikia au wametoka kulalamikia waamuzi na kamati za TFF kwamba hawatendei haki na au kuna bingwa ameandaliwa. Kwenye logic ya bingwa kuandaliwa, mimi sitakubaliana na hilo, kwa sababu siku chache tu au mwanzoni mwa ligi Simba nao walitoka kulalamikia kwamba hawatendewi haki na waamuzi. Kuna mechi ambazo walicheza Dar kama sikosei na Ruvu Shooting, sio na Mtibwa. Kuna mechi ya Tanzania Prison kule ambao walifungwa goli moja, alilalamikia penalty. Nafikiri ni matukio ambayo mwendelezo wa makosa ya waamuzi ambao wamekuwa wakijitokeza maeneo tofauti tofauti. Si sahihi kwa kiongozi wa level yake kusema kwamba kuna bingwa wameandaliwa au wajitoe katika ligi, siungani na kitu kama hicho. Lakini pia wamekuwa na yeye kama yeye amekuwa ameingia kwenye press nyingi sana za controversial. Siku chache zilizopita kuna kitu ambacho toka kuzungumza au toka kuzungumzia swala la Bernard Morrison kwenye controversial kama hivi. Sio hatocheza kwenye ligi, sio itakuwaje. Leo hii Bernard ana magoli matatu kwenye ligi na anaendelea kutumikia kikosi cha Simba. Kesho kesho kutwa tukio hili au press hii isipofanyiwa kazi na mamlaka husika, anaweza akatokea shabiki akaja akaoji, mlituambia swala la Bernard Morrison hatocheza, hatoshiriki. Leo tunamuona anacheza na amefunga mabao matatu mpaka sasa. Hakuna kinachoendelea. Mlituambia swala la maamuzi, labda matukio kama haya yanazidi kuendelea, hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo utajikuta wao wanazidi kuingia katika controversy wao na mashabiki wao, wao na wapenzi wao, kutokuwa katika mazingira sahihi. Kwa hiyo kwangu nachofikiri, kwa level ya Yanga na ukubwa wa Yanga, Labda wangeandikia barua TFF, wangeenda kulalamika kwa njia husika, alafu yes, TFF wangekuja kutoa sasa au mamlaka husika angekuja kutoa hukumu zao, labda mwamuzi anafungiwa kutokana na kuchezesha vibaya kwenye michezo ya Yanga, au mwamuzi anafungiwa kutokana na kufanya kitu kibaya kwenye michezo ya Yanga, kuliko kufanya hivi baadaye mashabiki wapinzani watakuja kuuliza hakuna kilichofanywa, hakuna kilichotolewa maamuzi, au wangefanya kwa utaratibu yangekuja kutolewa maamuzi, mashabiki au wapenzi wao wangekuwa well.
Kwa kufuata taratibu ya
Lakini kwangu nafikiri kwa Mwakalebela, kwa level ya Yanga kuna kitu cha kuweza kujichallenge wenyewe kwa wenyewe ndani kabla kuja kuzungumza vitu kama hivi.
labda inawezekana pengine kwa sababu ni matukio ambayo hata wanachama wenyewe inaonekana hawajaridhishwa nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa pengine uongozi unafanya hivi kuwaonesha wanachama kwamba hatujakubaliana na haya na ndio maana tunaibuka kupiga kelele.
Ndio.
Labda pengine ilikuwa namna hiyo.
Hii nafikiri yani kikubwa ni pressure ya matokeo. Ingekuwa imefanywa hivi labda Yanga imeshinda, kisingezungumzwa. Lakini imefanyika hivi kwa sababu Yanga hawajafanikiwa kupata point 3.
Isingezungumzwa.
Wamepata point 1, point 2 katika mechi mbili ambazo zimepita. Na controversial hizo nyingi sana zimekuwa zimetokea kwa waamuzi. Mimi kwangu ungefuata njia sahihi, nafikiri kwa ndio ingekuwa kitu sahihi sana, kwa sababu hii ni tukio la pili ambalo Yanga wanatoka kwenye places za kulalamika. Nimekwambia la Bernard Morrison mpaka leo kimya.
Imekuwa kimya.
Anaitumikia Simba na magoli 3 kwenye ligi na anacheza vizuri. Leo umekuja kuzungumzia swali la maamuzi, la waamuzi.
Sawa.
Linaweza likapita. Hawa hao mashabiki ambao mkuu kuwa labda na miemko wana kulalamika, watakuja tena kushinikiza.
Watakuja tena kushinikiza kwamba vipi jamani, mbona mambo yamekuwa kimya?
Vipi jamani, mbona kimya, sijui nini, sijui nini. Na linaweza kutokea tena tukio lingine. Unajikuta Yanga wanatumia nguvu kubwa kwenda kulalamika kuliko kuwekeza nguvu uwanjani, labda wapinzani wao Azam, Simba, Mtibwa wanaendelea kufanya vizuri, na hicho ambacho kuja kulalamikia msimu umalizika bila kupata kitu. Mfano hai Simba mwaka 2017
Yale yaliyotokea. Walikuwa wanalalamikia viporo ile.
mara wakaenda sijui mpaka kasi, sijui pointi 3, sijui za ubingwa, sijui kadi 3, sijui nini.
Sawa.
Mwisho wa siku Yanga bingwa na vitu vingine vikaendelea.
Charles, Manara amesema hapa kwamba wakati mnaongoza ligi mmekuwa kimya tu Yanga, wala hamkusema lolote, hamkulalamika na vitu kama hivyo. Sasa mnaona imebaki mechi mbili alafu pointi kama zinalingana lingana hivi, pengine una hofu Yanga ama namna gani?
Kwanza alichokisema Mwakalebela, yani walichokizungumza Yanga, yani wanachokidemand Yanga ni kitu sahihi, lakini namna ya uwasilishaji wake nadhani ndio imeleta shida kidogo, kwa sababu kuanza kuattack kwamba kuna watu wanaandaliwa mazingira ya ubingwa, tumeona mara kadhaa hata Yanga nao wamenufaika na maamuzi ya waamuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio mechi, sio wameumizwa tu, na wenyewe kuna mechi ambazo wamenufaika na wanazifahamu, hata Watanzania wanazifahamu. Lakini ukija kwa hoja ambayo ametoa Haji Manara, nadhani pia kuna sehemu ameyumba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku zote mtu ambaye anafanya, yani hata wao Simba kuna nyakati wanapofanya vibaya wana demand. Yani ukipata kitu ni vigumu, yani inatokea mara chache sana kudemand. Kwa hiyo nadhani walichokilalamikia Yanga ni wakati sahihi, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea na hakuna mtu ambaye anaweza akukubali yani haki yake imepolwa eti kwa sababu yani kupoteza mechi au kupoteza pointi hakukunyimi haki yawe kuongea, na kushinda hakukupi haki yawe pia kuongea.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani Yanga walikuwa kwa mahitaji yao, kwa sababu ya wameshapoteza point na katika mazingira ambayo yameonekana, tumeona kweli penalti za wazi mbili wamenyimwa, ilikuwa ni sahihi kwa Yanga kuhoji au kuzungumzia kile ambacho wanaona sio sahihi kwa upande wao, lakini namna ya uwasilishaji pengine labda ndio imeleta shida. Kwa hiyo na tukumbushe tu kwamba hata Simba kuna nyakati tuliona baada ya kupoteza mechi na Prisons, Simba walioji kwamba kuhusiana na maamuzi. Bahati nzuri wao hawakuataki moja kwa moja kwamba labda kuna timu imeandaliwa kuwa. Nadhani Haji ametumia jukwaa hili kwa sababu tayari ni mtani wake Yanga. Kwa hiyo ni mule mule tushamzoeaji, kuna wakati lazima awapige Yanga.
Kwa hiyo manake ni kwamba wakati Simba wanatoa malalamiko yao huko nyuma na wapeleka wanatoa malalamiko, wakati Simba wanatoa malalamiko yao, Yanga walikuwa hawajibu, pengine wakati mwingine wanakaa kimya
Kabisa.
Yeah, of course majibu.
Yanga wametoa malalamiko yao, Manara anakuja anajibu. Ndio unasema utani wa jadi eh?
Yani Yanga sio kama walikuwa wajibu, lakini kusimama labda kiongozi yoyote kuwajibu Simba ndo tulikuwa hatuoni, lakini tunaona vijembe vinaenda mitandaoni.
Hatuoni vitu kama hivyo.
Lakini sasa uzuri, yani Haji ameshazoeleka, yani yeye Haji unajua kuna utani wa Simba na Yanga na kuna utani wa Haji na Yanga.
Sasa kuna watu wengine wapendi utani bwana, sasa kwenye masuala muhimu kama haya.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Ndio. Ndio.
Nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeweza kuchambua hizi taarifa na tuendelee kuwaombea vijana wetu wa Ngorongoro katika mechi ya mwisho inayofuata dhidi ya Morocco.
Ndio kabisa.
Ama tushatoka kabisa?
Hapana, tutacheza mechi ya mwisho, lakini inategemea kwa sababu Morocco mechi ya kwanza ameshinda, amemfunga Gambia goli 1.
Bado tutacheza hiyo. Lolote inaweza likatokea manake.
Anaenda kucheza na Ghana. Ghana ambao mechi ya kwanza alimfunga timu ya taifa Tanzania goli 4. Kwa hiyo inategemea matokeo ya mchezo yule. Kama Morocco atafanikiwa kushinda, atakuwa amefikisha point 6 au Ghana atakuwa amefikisha point 6. Kama itaisha kwa sare ndio itakuwa vizuri kwetu sisi, kwa maana tukimpiga inaweza tukaangalia unajua zile Katanga mfunge chazi, chazi amfunge
Tukija tukimpiga huyu Morocco
Yaani
Tobi zile.
mahesabu ya vidole.
kiufupi kama Ghana na Morocco wanatoka sare, mechi ya mwisho Ngorongoro akimfunga Morocco, Ngorongoro ana qualify kwa sababu atafikisha pointi 4 ambazo Morocco naye atakuwa na 4.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo Morocco akiwa na 4 mara nyingi wanaangalia head to head.
Ndio.
Kwa hiyo Ngorongoro atanufaika kwa sababu yeye amemfunga Morocco mechi ya mwisho.
Bwana, mimi niwashukuru sana. Tuendelee kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu vijana wetu hawa wafanye vizuri na matokeo yake tuweze kurudi hapa angalau tukiwa na alama za kutosha kabisa.
Shukrani. Shukrani sana.
Msikilizaji, mtazamaji, basi moja kwa moja kushazoea redio bwana. Turudi tupate mapumziko mafupi, baadaye tutarejea tena na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Naam, karibu tena katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado utakuwa nami Omar Katanga, na safari hii hebu tuhamie Dodoma ambako mabondia mkoani humo wameendelea kutoa wito wa kukumbukwa kwa waandaaji wa mapambano hapa nchini, kwani wamekuwa wakiishia kufanya mazoezi bila kupata mapambano. Wito huo umetoa kuelekea usiku wa vitasa mnamo Februari 26 mwaka huu, kama anavyosimulia Nuruddin Suleiman.
Hii ndiyo hali halisi ya maeneo wanayofanyia mazoezi mabondia wengi hapa nchini, lakini hiyo haijawa sababu kwao kuacha mchezo wa ndondi wa upendao.
Maisha na vitasa. Chang'ombe na vitasa. Karibu Dodoma tarehe 26 wana usiku wa vitasa moto. Usiku wa vitasa moto. Tunawakaribisha na vitasa moto.
Taarifa za ujio wa usiku wa vitasa jijini Dodoma zimeendelea kusambaa kama moto nyikani, na kudhihirisha hilo, tumefika eneo la Chang'ombe na kukutana na mabondia wanaoendelea kujifua. Wana masumbwi hawa licha ya kufanya mazoezi makali, lakini wamekosa mapambano, hivyo wanaomba kukumbukwa na waandaaji wa mapambano ya ngumi.
Kila mtu ana moyo wa kupigana, sema game zinakuwa hakuna. Na watu wakitaka kufanya game ina maana inaishia mtu anafanya matizi mpaka mwisho wa siku akimaliza kutoka matizi hapa, kinachofuata anaenda kufanya wizi mtaani. Yaani mimi ninachoshukuru kwanza, mapambano kama haya yakiwa yanakuja hivi. Najua pambano kama hili likija na linavyotokea na watu watavyolipokea ndio nitavyokuwa ninafanya wengine wote wajue watu wanafanya nini katika game. Ila hawezi jua bila kutokea vitu kama hivi. Yaani mimi ninachoshukuru kwa wale watu waliotokea kwa ndani pambano na waendelee kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu wanapozidi kufanya vitu kama hivyo, hata sisi ambao tuko huku chini tunataka tuje, tuna maana tutakuja, tutafika pale tunapotaka tufike. Ila wasipotokea watu na wakitulia na wakiachana na huu mwongozo wanaofanya, ina maana sisi tutafia mtaani na tabakia ndio ile ile uhuni tunaofanyika kila siku. Dadangu,
Tunashangaa ni walivyokuja hawajaja hata kwenye jimu yetu kuja kuchukua hata watu wawili kwenda au watatu kwenda kucheza ufunguzi wa pambano. Ukiachana na jimu yetu kuna majimu mengi hapo, Mambo Poa, majimu kongwe ambayo yanajulikana. Kuna mengine Mkungu kule wapi. Wangekuja kuchukua hata wazao hapa hapa Dodoma ambao mchezo wa ngumi sasa hivi ndio umeanza kuibuka Tanzania, ambao wenyewe wametolea macho sehemu moja tu ambayo ni Dar es Salaam au sehemu ya pili niseme Tanga na Morogoro ya tatu. Ina maana angekuja hata kuja kuchukua watu wawili watatu kwenda kucheza pambano wa ufunguzi hapo hivyo. Nadhani ingekuwa vizuri.
Kwa upande wangu mimi naona litakuwa la msisimko, litakuwa pambano zuri. Mwenyewe nalisubiri sana nilione kitatokea nini. Ninachopenda kuambia wenzangu, vijana wenzangu wote pamoja na watu wengine wote, tujitokeze kwa wingi. Tuupende mchezo wa boksa, ni mchezo mzuri kama michezo mingine. Naomba ni vijana wote wanaopenda, hata wasioupenda pia, tujitokeze kusapoti kwa maana ni mchezo mzuri.
Mabondia hawa wapo chini ya mlezi wao Juma Maulidi Kaba, ambaye anaomba mapambano kama ya vitasa yakiletwa Dodoma ni kheri mabondia wa mkoa huu nao wakashiriki kwa kupanda ulingoni.
Kitu cha kwanza kabisa ni kuishukuru Azam TV kuweza kuonyesha michezo ya ngumi, na kulikuwa kuna kipindi kila wakati kinaonyesha wanavyoenda kuwahoji watu mtaa kwa mtaa na watu kuonyesha vipaji vyao. Sasa kwa kweli sisi Dodoma tunachoomba mashindano haya kama yanafanyika Dodoma, angalau wawepo na mabondia kutoka katika maeneo husika ili kuleta hamasa katika ile michezo. Kwa mfano, tarehe 26 kuna michezo inachezwa. Angepatikana bondia angalau mmoja kutoka kwenye sehemu yetu ya Chang'ombe, hii kata yetu ndio inaongoza kwa watu wengi kwa mkoa wa Dodoma. Ina maana siku tarehe 26 Asilimia kubwa ya watu wa Chang'ombe wangeondoka kwenda kumuona kijana wao katika ukumbi, hivyo ingesaidia kuzidi kuleta hamasa zaidi na matangazo yangekuwa makubwa zaidi. Kwa maana kwa siku nyingine, tunachowaomba waandaaji wa michuano hii wanapokuja kama Dodoma, basi angalau na vijana wa pale wapate angalau exposure ya kucheza kwenye michezo hiyo kuweza kuleta hamasa.
Mapambano yatakayopigwa kwenye usiku wa vitasa mnamo Februari 26, mawili yatakutanisha Watanzania dhidi ya wageni, ambapo Abdallah Pazi maarufu kama Dullah Mbabe ataoneshana kazi na Mkenya Daniel Wanyonyi, wakati Cosmas Cheka atapambana na Malawi Salim Chazama.
Ni tarehe 26 pale Dodoma, usiku wa vitasa. Tuangalie taarifa kuhusiana na uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umefungwa kwa muda wa miezi miwili ili kufanya marekebisho, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports unaotarajiwa kufanyika katika uwanja huo uliopo mkoani Tabora. Chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kimetangaza hatua ya kuufunga uwanja huo, huku ukieleza timu zile zilizokuwa zikitumia viwanja hivyo vitafute viwanja vingine kwa ajili ya maandalizi kwa muda tu. Juma Kapipi anayo taarifa zaidi.
Naam, wamiliki wa uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi ambao ni Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na Chama cha Soka mkoa wa Tabora wamefanya mazungumzo na kufikia makubaliano ya kufunga uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi kwa muda wa miezi miwili ili kufanya marekebisho makubwa kwa ajili ya maandalizi ya nusu fainali ya Azam Federation Cup ambayo inatarajiwa kupigwa ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi, dimba lenye sifa kubwa.
Jambo la kwanza ambalo tunakwenda kuanza nalo kuanzia kesho, tunaanza mchakato namna gani tunafanya uwanja unatakiwa kukwanguliwa wote, nyasi zote zinatolewa zote. Zikisha kutolewa, tutaleta lea ya udongo mwingine. Wenzetu wa TFF wanazo mbegu, tukisha kwangua tukaleta udongo, of course una mbolea, basi TFF inakuja kumwaga mbegu za nyasi, kwa maana uwanja wetu wote nyasi mpya. Ndani ya miezi miwili uwanja utakuwa umeisha kuwa kijani, na kwa kweli pichi itaupa hadhi uwanja wetu, muonekano wake utarudi upya na level ya kiwanja itakuwepo. Mtakumbuka wale mnaojua uwanja una madimbwi mengi, una mashimo mengi kiasi kwamba michezo mikubwa ni hatarishi kwa wachezaji.
Naomba niseme kwa dhati kabisa kwa niaba ya Tarefa, tunashukuru uongozi wote wa TFF. Viwanja ni vingi, lakini wameona kiwanja mojawapo ambacho wamekipa kipaumbele ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi uliopo Tabora. Hapa tunategemea nusu fainali, kama sio Simba basi Yanga. Kwa hiyo tutegemee kuona mechi nzuri na ya kuvutia.
Naam.
Naam, na viongozi wa serikali mkoa wa Kagera wamepokea kwa furaha mpango wa TFF na Azam Media wa kufunga taa katika uwanja wa Kaitaba mkoani humo, huku mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba akiahidi kuboresha majukwaa ya uwanja huo. Nicholas Mark Ngaiza anayo taarifa zaidi.
Ni uwanja wa mpira Kaitaba umekuwa ukitumika katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, lakini pia michezo mingine kama kukimbia na kadhalika. Na sasa Azam Media imeamua sasa kuweka taa katika uwanja huu kwa malengo ya kuutumia uwanja katika shughuli mbalimbali wakati wa usiku.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, nashukuru sana utaratibu ambao unakuja kufanyika katika mji wetu wa Bukoba kupitia uwanja wetu wa Kaitaba, kufungwa mifumo ya taa ambako itawezesha michezo kufanyika hata usiku. Niwapongeze TFF, niwapongeze Azam Media na uongozi wa mkoa wa Kagera kwa kufanikisha ajenda hiyo. Na hii inatoa wigo mpana sasa wa uwanja ule kuweza kutumika mchana na usiku, na ukizingatia mkoa wa Kagera uko karibu na nchi hizi jirani, nchi tatu kwa mpaka wa maji, basi ni fursa kubwa kuwezesha michezo hata ya kimataifa kufanyika katika ukanda huo kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Nimezungumza na mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kuhusiana na hatua hiyo.
Uwepo wa hizo taa pamoja na huduma zingine zitatusaidia sana hasa kuboresha mandhari nzima ya uwanja wa Kaitaba, kwa sababu uwanja wa Kaitaba tu sio kwa ajili ya michezo peke yake. Ziko shughuli zingine nje ya ule uwanja ambapo wananchi wanajitafutia riziki zao za kila siku. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutaweza kucheza mpira hata usiku Tutaongeza mechi nyingi zinaweza zikaja, hata wenzetu wa nchi jirani walikuwa wanatamani sana kutumia uwanja wetu.
Pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kufurahia jambo hili kwamba litaweza kuleta zaidi maendeleo. Pia amezungumzia utaratibu wa kufanya maboresho katika uwanja huu wa Kaitaba ikilinganishwa na hali halisi ya uchakavu wa baadhi ya maeneo ikiwemo mabenchi pamoja na mageti.
Tumewasiliana na kampuni ya Kagera Sugar waweze walau kupaka rangi, lakini na sisi kama halmashauri tuna wajibu wa kuweza kurekebisha hasa sehemu za majukwaa.
Nyuma yangu ndio uwanja wa Kaitaba, uwanja ambao Azam Media imeamua kuwekeza katika ufungaji wa taa kuhakikisha kwamba uwanja huu unatumika usiku na mchana, na hii ni lengo tu la kukuza michezo hapa Tanzania, ukiwa ni miongoni mwa viwanja vinne vilivyowekwa katika mpango wa kuwekewa taa za usiku. Kutoka hapa Kaitaba, Bukoba, Nicolaus Makingaiza, Mshike Mshike Viwanjani.
Naam, asante sana Ngaiza. Na mtazamaji, kumbuka tu ya kwamba shughuli hiyo ya uwekaji wa taa ninaye hapa studio Engineer Victor Ndozero. Engineer Victor, karibu sana bwana.
Asante sana.
Nilipokuona umeingia tu hapa nikaona mwanga umeongezeka. Nikasema shughuli zake ndo zimeshaanza namna hii.
Ndio.
Hongereni sana. Na pia vile vile hebu tueleze kiwanja cha Majaliwa kule Lindi, uwanja wa Mkwakwani Tanga, Kaitaba Bukoba na uwanja wa Gwambina kule Mwanza. Shughuli hii ya uwekaji wa taa rasmi itaanza lini?
Shughuli ya taa nafikiri kama nilivyotoka kusema mwanzo na juzi tulipokuwa na place pale TFF, nilisema kwamba zoezi hili nafikiri rasmi litaanza mwezi Machi, kwa sababu tuna expect kupata mzigo wote kwa maana ya towers pamoja na taa zake, control panel, cables na kila kitu ndani ya mwisho wa mwezi huu. Kwa maana kwamba ninapoongea namaanisha ndani ya mwezi ujao, kama zile taratibu zetu ambazo tunazifanya mikoani, kwa maana ya kabla ya kuweka towers kuna vitu ambavyo lazima vifanyike katika vile viwanja. Kuna issue ya base foundation ambayo ile tower itakwenda kukaa, lazima iwe imekamilika ndani ya siku ambazo tumepeana na owners wa viwanja, kwa maana ya mmiliki wa viwanja hivyo ambavyo tunakwenda kuwekea hizo taa. Kwa hiyo mpaka tarehe 15, 16, hii ndio expectation yetu kubwa kwamba ndani ya tarehe 15, 16 tutakuwa tumeanza rasmi uwekaji wa hizo towers pamoja na taa zake na miundombinu mingine ambayo inahusiana na zile taa ndani ya hizo siku.
Unazungumzia mwezi Machi hiyo?
Nazungumzia mwezi Machi.
Sasa nikuibie siri moja, Mwanza kule, Tanga, Bukoba pamoja na Lindi viroho vina wadunda. Hivi uwanja gani utaanza kuwekwa taa hapa? Kila mmoja sio aanze huku, aanze huku. Tuibie hiyo siri.
Labda tu nikwambie kwamba uwekaji wa taa hizi pengine utafuata utaratibu, kwa sababu tuko kwenye mchakato wa kupata supplier ambaye ataweza kuzifanya hizi kazi kwa viwanja vyote vinne kwa wakati mmoja. Ninaposema kwa viwanja vyote vinne kwa wakati mmoja namaanisha Gwambina, Majaliwa pamoja na Mkwakwani, Kaitaba. Basi zile tawa zake zitaanza Majaliwa kwa sababu ni ukaribu kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi, alafu kisha zitakwenda Tanga, zitakwenda Gwambina na zitamalizia Bukoba.
Aha.
Lakini tuna plani yetu ni kuhakikisha kwamba tunavimaliza kwa wakati mmoja, kwa sababu huyo ambaye tutaingia naye mkataba wa kufanya installation ya hizo tawa ni lazima awe na timu kubwa ya watu wengi ambayo itakuwa kule kuhakikisha kwamba inafanya kazi usiku na mchana ili tuweze kumaliza hii kazi kwa wakati, kwa sababu kuna vitu vingi. Wakati sisi tunaendelea na towers, pengine ligi inaweza kuwa inaendelea. Kwa watu lazima wafanye kazi mchana kama hakuna mechi, lazima kazi ifanyike. Usiku kama hakuna mechi, lazima kazi ifanyike. Kwa tunaamini kwamba kadri muda unavyokwenda, kushirikiana na wahusika wa mikoani, kushirikiana na wahusika wa viwanja, wao tunahitaji sapoti yao kubwa kuhakikisha hili zoezi letu la uwekaji wa hizi taa na tawa zake na kwenda kwa wakati.
Aha. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wakati mafundi wako Kaitaba, wako Mkwakwani, wako Gwambina, wako Majaliwa, kwa wakati mmoja wanafanya hizo kazi.
Kwa Majaliwa.
Manake ukipiga macho kule Lindi unaona mafundi wanaendelea, Ukienda Tanga mafundi wanaendelea, ndio maana yake.
Ndio maana yake, na nafikiri nitakuwa na naweza nikasema nitakuwa na kazi kubwa sana kwa sababu nitakuwa nazunguka kila kukicha.
Oh.
Yaani leo kama nitakuwa Lindi, basi kesho nitakuwa Mkwakwani, kesho kutwa nitakuwa Gombina. Nitahakikisha nazunguka ndani ya hizo siku ambazo tumekubaliana na contractor ambaye atakuwa amechukua ile kazi kuhakikisha kwamba zile kazi zinafanyika kwa quality ya hali ya juu. Unajua, unapozungumzia Azam Media unaigusia Bakhresa, na unapozungumzia Bakhresa Group unazungumzia quality na sio quantity.
Ndio.
Kwa hiyo ubora ambao tunakwenda kufanya kwenye hivi viwanja ni ubora ambao sisi kama Bakhresa Group na kama Azam Media tumeuzoea.
Ubora ule.
Kwa vitu vyetu ni bora, na lazima huyo contractor ambaye atakuja kufanya kazi na sisi aweze aende akafanye kazi ambayo itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tunataka tuweke historia katika soka la Tanzania. Na naweza nikasema kwa soka la Tanzania kwa upande wa East African Central, kwa upande wa viwanja ambavyo vitakuwa vimefungwa taa nyingi kwa mechi za ligi kuu, basi Tanzania tutakuwa tunaanza sisi kuongoza.
Aha.
Ukiachilia nchi za Uganda ambazo mara nyingi unakuta ni viwanja viwili tu na viwanja vikubwa ambavyo ndo vinatumika na ligi kuu ambavyo vimefungwa taa. Ukienda Rwanda ni hivyo hivyo kwamba ni kiwanja kimoja kikubwa tu ambacho ndo kimefungwa taa. Kwa hiyo tunataka tuweke historia, lakini hatuwezi kuweka historia bila kuhakikisha kwamba miundombinu hii inatunzwa. Ili tuweze kuitunza, wanasema siku zote kitunze kikutunze.
Kidumu.
Ukikitunza kitakutunza na kitadumu.
Naam.
Ina maana wewe utakiacha, atakuja mwingine atacheza, atakitumia.
Atakitumia, naam.
Tunataka tuweke kwenye mtaratibu ambao kila Mtanzania ambaye atakuwa anashiriki katika lile eneo ambalo sisi tunakwenda kupeleka huu mradi wetu, basi aweze kujua thamani ya kile ambacho tumekiweka pale. Nikwambie tu kwamba investment iliyofanyika ni kubwa sana. Ni millions of money.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuifanyia mchezo. Lazima tunaamua kuwekeza, basi tuwekeze kwenye sehemu ambayo tunaona kabisa itakuwa na faida na Watanzania wote
Kwa hiyo manake wale ambao wanamiliki uwanja ndio watakuwa na jukumu la kulinda ile miundombinu pale.
kabisa kabisa, na sio tu wale ambao wanahusika na uwanja, bali Watanzania wote ambao watakuwa lile eneo, kwa maana kama ni Mwanza, ni jukumu letu sisi Watanzania kuilinda hii miundombinu ili iweze kuwa na muda mrefu zaidi ya kuweza kutumika.
Ni jukumu letu manake. Nilikuwa najaribu kuzungumza na baadhi ya watu hasa wa vilabu hivi ambavyo vinashiriki ligi kuu, wakawa wanasema kwamba tukipangiwa mechi saa 8 mchana ile jua kali na nini na nini.
Ndio.
Bila shaka baada ya taarifa hii ya kwamba viwanja vinakwenda kuwekwa taa, wameshaanza kukunja nne kwamba tutacheza usiku sasa kwenye viwanja vyetu. Hii itawahi kwenye msimu huu ama ujao?
Inawezekana kabisa kama huyu ambaye tunaingia naye mkataba wa kufanya hii kazi atakwenda kwa spidi ya ambayo sisi tunaitaka, kwa spidi ya kuchapa kazi, basi mimi naamini inawezekana kabisa hata mechi za mwisho za kufunga ligi kuu zikaweza kutumika, kwa sababu tutakapoanza tutaanza kwa spidi na tunataka tumalize kwa spidi, lakini katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu taa zinazokuja ni za ubora wa hali ya juu, hazijawahi kufungwa sehemu yoyote hapa Tanzania.
Oh.
Tawa zinazokuja ni za ubora wa hali ya juu. Unaiona ile Chamazi leo hii inapendeza, sio kwa sababu ya watu tukiangalia, ni kwa sababu walioko pale, wanaosimamia pale, wanauangalia kwa jicho la kipekee. Ni miundombinu ambayo imeinvesti pesa nyingi. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka leo pale Azam Football Club, huu ni mwaka wa 11, zile taa ziko pale, lakini ukiangalia zile tawa ni kama ndo kwanza zimewekwa juzi, kama mpya.
Oh. Kama mpya.
Kwa hiyo unakuta meneja aliyeko pale, mimi mwenyewe ambaye ndio nasimamia pale kwenye upande wa engineering complex na kila kitu, tunaviweka katika hali ya juu, tunaangalia kwa kadri ambavyo sisi tunaona tunaweza kuvifanya.
Ndio.
Yaani zile miundombinu zilizoko pale ni kitu ambacho kiko ndani ya roho yetu.
Sasa yani unalea kama yai hivi kwamba tutunze.
Tunalea kama yai kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Jana nimekuwa na kikao, juzi nimekuwa Mkwakwani, hivi ninavyoongea naingia hapa leo ninatoka Tanga, hata nyumbani sijafika, kwa kazi hii ambayo nimeagizwa kuifanya. Nimekuwa na kikao na mwenyekiti wa CCM mkoa na baadhi ya bodi wajumbe wa bodi ya CCM, kwa sababu tunakwenda pale kama ambavyo nimetoka kusema, lakini kikubwa ambacho tumejaribu kujadiliana nao ni juu ya wao wenyewe kulipokea. Je, wamepokeaje? Na wako tayari kutusupport sisi kwa 100%? Mimi naomba niwashukuru sana, wamekuwa tayari kutupokea na watafanya yale yote ambayo sisi tunahitaji kuyafanya pale ili waweze Kupata ile project. Lakini cha kwanza kabisa ambacho niwaambia, project inakuja lakini pitch. That's the first thing, kwa sababu hatuwezi kuinvest tukaweka taa nzuri, muonekano mzuri, lakini mwisho wa siku kiwanja ni kibovu.
Sehemu ya kuchezea hiyo.
Sehemu ya kuchezea kama haiwezi kuridhisha, taa hazina maana kabisa.
Kwa hiyo linafuata hilo.
Hilo linafuata.
Ala.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa step. Bodi ya ligi wanajitahidi sana. This time naweza nikasema wamefanya kazi kubwa. TFF wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha hivi viwanja wanaviboresha. Na ndio maana nikawaambia kitu cha kwanza, fanyeni kadri mnavyoweza. Hii pitch ya Tanga sio nzuri. Na wao wanajua, na sio kwamba naficha, nawaeleza hali halisi. Na wao wanajua. Na kweli wamekiri na wamesema wanalifanyia kazi. Wanaamini kabisa project hii itakapokwenda kuanza hapo, inawezekana na wao pia wakawa na project ya kuondoa nyasi zote. Aidha wakaweka artificial au wanaweza wakaweka natural, lakini katika hali ambayo inaridhisha. Sina shaka na Kagera Sugar kwa sababu Kaitaba wanatumia artificial.
Ndio.
Sina shaka na Majaliwa, pitch yake iko vizuri, na sina shaka na Gwambina, nao uko sawa sawa na wanaendelea kuboresha, na naweza nikasema Gwambina wanajitahidi sana katika moja ya viwanja ambavyo wanafanya kazi kubwa ni Gwambina, usiku na mchana kuhakikisha ile pitch inakuwa ni nzuri.
Na uko sawa sawa pale.
Nimekuwa pale nimeona.
Sawa. Engineer, mimi nikushukuru sana Victor kwa jinsi ambavyo umetufanya sasa tuanze kufikiria kuangalia viwanja mechi za usiku nyingi. Manake huku taa zinawaka mechi inachezwa, huku taa zinawaka mechi inachezwa, itakuwa ni jambo bora sana.
Katanga mechi za saa 8 zinaumiza katika hali moja au nyingine, zinaumiza sana kiafya, haziko sawa na sio nzuri, lakini hatuna namna.
Ndio.
Ndio miundombinu yetu ya Kitanzania inatutaka tufanye hivyo na ili tuweze kumaliza ligi kwa wakati.
Naam.
Kwa bodi ya ligi wanajitahidi kadri wanavyoweza, lakini siwezi kushindwa kusema kwamba niwashukuru Azam Media kwanza kwa kuweza kupata fursa hii ya wao kuweza kuinvest, sio kitu kidogo. Ni ushukuru uongozi mzima wa Azam Media kuanzia kwa mzee wetu mzee Tido Mhando, lakini pia Deputy CEO Mr. Patrick Kaimele ya haya na wengine wengi ambao katika namna moja au nyingine wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Azam Media ina invest kwa Watanzania na kwa faida ya Watanzania wote.
Nikushukuru sana Victor.
Asante sana.
Asante sana kwa maelezo mazuri, na ukiwa unasafiri tena kwenda mkoa wote wa Lindi tuambatane pamoja ili na mimi nikajifunze masuala haya ya utengenezaji wa taa. Na mpaka kufikia hapo niseme hatuna la ziada katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.